بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا.
براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين.
Ni wanafunzi wa madrasa wakionyesha umahiri wao kuhifadhi Qur'an tukufu mbele ya mbunge wa jimbo la Gando Salim Musa Omar katika mwendelezo wa ziara yake ya kutembelea, kusikiliza na kutatua changamoto mbalimbali za madrasa katika jimbo lake.
Watoto wa kike ndio mna sauti nzuri zaidi kuliko wanaume, lakini haiwezi kupendeza Qur'an kama kwenye haya hauko vizuri. Madu iwad ni ile amma yatasaalun, hii haraka nne na zivudo kumwisho ndio madu iwad.
Mbunge huyo anakwenda mguu kwa mguu, madrasa moja baada ya nyingine, kukutana na walimu na wanafunzi wa madrasa hizo ili kufahamu na kutatua changamoto zao na za madrasa.
Hii masaf utakuwa unaitia kwenye handbag kwa kila muda unaporuhusu. Ukipata muda kidogo piga aya 5 10. Juzu ngapi? Ya, hii hapa. Masafu itumie vizuri, umalize ufike juzu 15, sawa eh? Inshallah. Juzu ngapi? 10. Jitahidi, kila la kheri, masafu itumie vizuri.
Juzu 7 wanawake, na muombe dua mbunge, inshallah Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu
Kila la kheri, jazakallahu khair. Jazakallahu khair. Jazakallahu khair.
na Mwenyezi Mungu amuondoshee husda.
Jazakallahu khair. Jazakallahu khair. Jazakallahu khair. Jazakallahu khair. Jazakallahu khair. Jazakallahu khair.
Walimu na wanafunzi wa madrasa wamekuwa wakikabiliwa na changamoto kadhaa kama vile mavazi ya madrasa, vitabu kwa maana ya masaf na kadhalika, huku madrasa nazo zikikabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo uchakavu wa majengo, ukosefu wa vyoo, ukosefu wa baadhi ya vifaa na kadhalika. Huu ni wakati wa madrasa zilizopo Minyenyeni na Kizimbani jimbo la Gando, ambapo zaidi ya wanafunzi 400 wamefikiwa na kutatuliwa baadhi ya changamoto zao.
Sawa. Hii kama mkamatie aka
Mshelishelini huko wanaume mliopanda kanzu na kofia moja huku, wanaume sogeeni.
tuwezeshe tuanze siku vizuri zaidi. Wewe kakae. Kakae. Nitakutafutia uzi mzuri, tulia. Size. Nataka kibonge bonge kidogo, bonge bonge, bonge bonge, bonge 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 bonge. Bonge bonge bonge. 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 Hebu njoo. Hamna mdogo zaidi ya huyo? Hichi kitamtosha. Njoo, wewe njoo. Hii nimemuona mwenyewe. Wewe. Uzi size yako. Njoo. Ah, mrefu. Simama. Na leo ni katika mwendelezo wa kuhakikisha kwamba anatembelea madrasa, hususan madrasa za tahfidh, katika kuamshaamsha morali ya watoto wasilale, waendelee kuhifadhi kitabu kitukufu cha Qur'an inshallah. Kama ulivyojionea, watoto wana hamasa kubwa sana, wanahitaji kuwezeshwa. Vazi la madrasa ni kanzu, na leo tumetoa kanzu pamoja na kofia, na wameniahidi kwa pamoja watoto kwamba wataendelea kuhifadhi Qur'an na wala hawashindwi.
Na inshallah mpaka ndoto zangu mimi kama Salim, nataka nikimaliza miaka yangu ya ubunge niwe nimefikia walau watoto angalau 300 400 waliohifadhi Qur'ani. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaomba wadau binafsi, serikali wajitokeze ili kuweza kuunga mkono katika jimbo letu la Gando kuwawezesha watoto hawa na walimu na madrasa zao. Hali si nzuri, madrasa nyingine hazina vyoo, ili tuungane kwa pamoja ili tuweze kujenga jamii yenye kumtambua Mwenyezi Mungu, jamii yenye uelewa ambayo mwisho wa siku hata kiongozi wa kesho anayekuja hatopata tabu katika kuongoza jamii ya watu ambao wako ni ahlul ilm.
Nao walimu wa madrasa wameeleza kufurahishwa na utaratibu wa mbunge huyo.
Kwa jina naitwa Mwinyi Hamad Salim, ni katibu wa jimbo la Gando, vyuo vya Qur'ani. Kusema kweli tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumjalia mbunge wetu huyu akaweza kufanya mengi aliyoyafanya. Kama nilivyorejea kusema mwaka wa mwanzo ambao tumeanza zoezi hili na yeye, sijapata kushuhudia wala kuona tokea kuzaliwa kwangu matokeo kama haya yakifanywa na mheshimiwa mbunge wa jimbo, ila huyu Mwenyezi Mungu ametupa neema kubwa na ameonesha ujasiri na utayari na kuwajali waumini katika dini ya Kiislamu na waumini wengine, na matokeo aliyofanya ni makubwa. Tunamshukuru Mungu, tunamuomba Mungu atujalie tupate kiongozi kama yeye au zaidi ya yeye, ili nchi yetu na taifa letu lizidi kupiga hatua zaidi. Na tunawaomba waumini na Waislamu kiujumla wazidi kutoa support katika madrasa ambazo zinahifadhi Qur'an na zisizohifadhi Qur'an, ili tuweze kuibua vipaji vya aina tofauti tofauti.
Ziara ya Mheshimiwa mbunge katika jimbo letu na katika madrasa yetu kwa kweli imeleta mwamko mkubwa kwa walimu, kwa sababu kuna mambo mbalimbali ambayo ameweza kutusaidia. Wanafunzi wetu walikuwa wanasumbuliwa sana na kuhusiana na kivazi, walikuwa wanakuja chuoni wakiwa na nguo za jinzi, nguo ambazo zilikuwa zina viraka viraka, jambo ambalo linamkatisha tamaa hata mwalimu wakati wa kuja kumfundisha mwanafunzi huyo. Lakini ujio wa mheshimiwa huyu kwa kweli umetupa tamaa, kwa sababu kwanza tumepata hamasa juu ya kuweza kuwafundisha watoto wetu katika mazingira ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaagiza, kwa sababu Uislamu siku zote unatuhimiza masuala ya usafi. Mbunge amekuja kuwagawia watoto kanzu, na kwa mazingira ama kwa muonekano wao, mwalimu mwenyewe akiwatizama tu wanafunzi anapata moyo na hamasa ya kuja kuwasomesha. Lakini pia vile vile tulikuwa tunasumbuliwa na madrasa yetu hii, ilikuwa haina umeme, ipo katika mazingira ya kutatanisha, mazingira ambayo wanafunzi wanashindwa kusoma kwa amani na hata walimu wanakuwa hawana ile hamu ya kusomesha kutokana na mazingira yaliyopo. Lakini ujio wa mheshimiwa huyu umetupa tamaa kwamba tutajengewa madrasa nyingine ama tutakarabatiwa madrasa yetu na tutakuwa katika hali iliyo nzuri zaidi.
Ziara hii ni endelevu na ina lengo la kufikia karibia madrasa zote zilizopo katika jimbo la Gando.
حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى والذين كفروا عما أنذروا معرضون.
سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.